Bana, hii ni AYO TV tena na huyu hapa niliyeko naye ni rais wa shirikisho la muziki. Hili shirikisho lina makundi ama vyama vya wasanii vingi vingi, wapo wa muziki wa Bongo Flava, wako muziki wa Injili, wako muziki wa dansi na wengine. Lakini huyu rais pia ndo miongoni mwa watu ambao walitangaza mbele ya vyombo vya habari ya kwamba wamemteua ndugu Steve Mengele ama Steve Nyerere ya kuwa msemaji wa shirikisho hilo. Kiongozi, habari yako?
Mambo vipi ese?
Uko safi kabisa.
Niko sawa kabisa.
Jana tumeona katibu wa shirikisho FID Q Faridi Kubanda ametoa kauli au tamko kuhusiana na kile ambacho kuhusiana na ule uteuzi wa Steve Nyerere. Sasa bado umeacha watu kwenye maswali ya kwamba Steve ametenguliwa ama Steve bado yuko kwenye nafasi, lakini mtaenda kwenye mchakato ambao mtafikiria namna gani ya kumpata mtu sahihi.
Mtu sahihi ni Steve, lakini ambacho ameitisha katibu mkuu ni kwa ajili watu wamepiga kelele kutaka maoni, kuwauliza mlikuwa mnatakaje, kwa sababu Steve wakati anaingia kama msemaji wetu kuna plani ambayo sisi tulimuuliza ya vitu vya kufanya. Steve ameahidi atahakikisha tunafanya mkutano mkuu wa aina yake wa shirikisho. Siku zote tumekuwa tukifanya mikutano mikuu kwa ukimya mkubwa, lakini ameahidi kwamba tutafanya mkutano mkubwa wa shirikisho mwezi wa 6, lakini pia tutahakikisha mkutano huu hauwi wa siku moja, unakuwa wa siku 3, na unakuwa ni kama mkutano ambao ni kama tamasha vile, festival, na utahusisha tasnia zote, vyama vyote ambavyo vinaunda shirikisho la muziki. Steve ameahidi kutafutia wafadhili ambao watadhamini swala zima la mkutano mkuu, maana yake kuanzia wajumbe wenyewe na kila kitu. Lakini pia Steve ameahidi kulisemea shirikisho. Ili shirikisho limekuwepo kwa takriban miaka 5, lakini Steve amekuja ndani ya siku 2, leo kila mtu analifahamu shirikisho. Kwa hiyo Steve amefanya kazi kubwa na aina yake. Na wengi wanaompinga Steve ni wale ambao hawataki kuona shirikisho likisogea mahali, kwa sababu kuna watu wamekuwa na institution zao ndani ya mziki, ana kikundi chake cha wasanii wake. Yule sasa kama ana access na viongozi wa juu, ana access na serikali, asingependa wanamuziki wote wawe na access na serikali, kwa sababu yeye ni kama ugali wake ameushikilia. Steve anakuja kugawanya hii keki kwa nchi nzima, kwa sababu Steve anapenya kwenye mpira, Steve anapenya kwenye filamu, Steve anapenya kwenye muziki, Steve anapenya kwenye kila eneo, Steve anapenya kwa walemavu. Sasa wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Hapo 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 rais, maswali mengi ni kwamba mnampa nafasi ya usemaji, lakini mambo ambayo mmekuwa mkiyataja Steve angeweza kuyafanya yamekuwa ya kiutendaji, ambapo nyinyi viongozi ndio mlingepaswa kuyafanya, yeye ni kuyasemea tu.
Kuyasemea pamoja na mipango, tumesema pia ni bwana mipango. Sawa? Na kusema Steve hatungi cha kusema. Steve anaripoti kwa katibu mkuu wa shirikisho la muziki ambaye ni bwana FID Q Farid Kubanda. Yeye anampa, anamwambia haya ndio unapaswa kwenda kuyasema. Yeye kwa hamasa zake atajua namna ya kuyafikisha kwa umma. Tumekuwa tukifanya hiyo kazi lakini umma ulikuwa haujui. Hivi nikuulize swali, tuna bima ya afya NHIF ambao kila mwanamuziki anapaswa alipe shilingi 100,000 badala ya milioni 2 kwa mwaka mzima, anatibiwa hospitali yoyote ile. Wangapi wanafahamu? Steve atakwenda kufahamisha umma kwamba wanamuziki kuna bima zenu hapa, ukikata leo kesho umepewa. Steve atakwenda kufahamisha umma kwamba tumetafuta eneo Kigamboni kule Mwasonga, wanamuziki watakopeshwa nyumba za milioni 10, 15, analipa ndani ya miaka 5, anakatwa laki tatu tatu kila mwezi, 200,000, anapewa ufunguo kwanza, anaingia kwenye nyumba yake. Steve ataufahamisha umma kuhusu hayo. Lakini pia Steve ataufahamisha umma kuhusiana na mikopo ambayo inatolewa kwa riba ndogo sana na mfuko wa sanaa ambao umeundwa na serikali kutokana na kazi nzuri, pia ushirikiano kati ya shirikisho la muziki na serikali yetu pendwa.
Sawa, hapo hapo. Kwa maana hiyo hicho kikao cha tarehe 21 kama sijakosea kitaenda kumteua mtu mwingine au ndo yule yule Steve sasa mnampeleka kwa wanachama waseme wanamtaka ama hawamtaki?
Kikao cha tarehe 21 hakina maamuzi.
Kwa maamuzi yashafanyika.
Kilichomchagua Steve ni bodi ya shirikisho la muziki.
Ambalo lina maamuzi na lishamaliza.
Bodi wana uwezo wa kutengua, lakini pia bodi wana uwezo wa kutenguliwa na mkutano mkuu wa shirikisho la muziki.
Ambao ndo wao wanaenda.
Mkutano mkuu wa shirikisho la muziki unaundwa na vyama. Hawa kesho ni wadau wameitwa waje watoe maoni yao, kwa sababu kuna vitu vingi vya kurekebisha, sio jambo la Steve tu. Mi nadhani tusimuonee Steve.
Sawa, endapo maoni ya wengi yatakuwa mumtoe kwenye hiyo nafasi, mtafute mtu mwingine.
Watoe sababu na wamlete huyo mtu mwingine. Yaani leta sababu. Sawa? Yaani vitu wanaotaka kuvifanya Steve Niambie fulani anaweza kufanya na kwa nini hajafanya siku zote. Alafu kumbuka hawa wanaolalamika sana wana chama kinaitwa Chama cha Muziki wa Kizazi Kipya Bongo Flava. Wao kule ndani ya Bongo Flava msemaji wao nani? Mbona wazungumzii hilo? Mbona wazungumzii mambo ya ndani ya kujenga chama chao? Kuweza kuwa na ofisi, kuweza kuwa na usafiri, kuweza kuwa ndani ya chama chao, kuweza kuwa na matawi kwenye mikoa yote ya nchi nzima.
Kwa hiyo ina maana nyinyi, kwa maana nyingine nyinyi mnawapa nafasi ndani ya chama chao, wanaweza wakawa na msemaji wao ambaye akawasemea, lakini kwenye shirikisho msemaji ni Steve Nyerere.
Msemaji ni Steve Mengele almaarufu kama Steve Nyerere, ndio amechaguliwa. Na mimi kama rais wa shirikisho la muziki naeleza kile ambacho bodi imeamua. Siwezi kusema kwamba hizi concern zao siwezi kuzifumbia macho. Kwa hiyo watakutana, tutawasikiliza, watasema. Wakishayasema tutadocument, tutayarudisha kwenye bodi. Bodi itayasoma yale ambayo wenzetu wameyazungumza. Bodi ndio yenye maamuzi. Leo hata Steve akienda mahakamani au mtu yote akaenda mahakamani akasema hao wanaongea, na nimesema 95% wanaopiga kelele sio wanachama, hata wa chama cha muziki wa kizazi kipya, kwa sababu anayepaswa kuzungumza kwa habari ya shirikisho ni kiongozi wa chama cha muziki wa kizazi kipya. Muziki wa kizazi kipya mwenyekiti anaitwa Mike T, katibu mkuu Soggy Doggy, makamu mwenyekiti anaitwa Witness, Stana Thomas yupo pale ni kiongozi, Kwaksa King yupo pale ni kiongozi, Baghdad ni kiongozi. Hawa ndio viongozi. Kwa hiyo hawa wenye maoni wengine hawa akina Nei, akina nani, wanapeleka maoni yao kwa ngazi yao ya chama. Wakishatoa maoni kwenye ngazi ya chama, chama kitaleta maoni kwenye shirikisho, kwa sababu chama ni sehemu ndogo sana kwenye shirikisho. Jamani, muziki sio Bongo Flava peke yake. Muziki ni muziki wa dansi, muziki wa rumba, muziki wa injili, muziki wa taarab, Dancers Association, kuna muziki wa reggae, muziki wa asili. Hivi vyote ni vyama vina haki sawa na Bongo Flava. Kwa hiyo sasa wanaopiga wao wenyewe peke yao, hata mkienda kwenye voting system hawa wana kura 4. Kwa hiyo tuwasikilize na hao wengine vyama vyote, ambacho kila chama kina kura 4, wataamua kwamba tunamtaka Steve hatumtaki. Lakini mpaka sasa bodi ndio iliyompitisha Steve. Mimi ni nani kupinga? Mimi kama rais, maamuzi ya bodi, nilikuwepo kwenye bodi na Steve tumemsikia, tumeona nia yake ni njema. Tunataka muunganiko, tunataka chemistry kati ya wanamuziki na serikali yao, tunataka chemistry kati ya wanamuziki na rais wao, tunataka chemistry kati ya wanamuziki na makamu wa rais wao, waziri mkuu wao, spika wa bunge lao, jaji mkuu wao, chama kinachotawala. Hatutaki ugomvi kwa sababu sisi tunaamini katika mediation, tunaamini katika mazungumzo, na serikali yetu ni sikivu, imefanya mambo makubwa sana, mambo makubwa mno ya kuwasaidia watu wa sanaa, kiasi kwamba wanaolalamika wanasema eti kwa nini huyu hajaitwa chama kingine. Hatupo kwenye vyama, lakini tuko kwenye watu ambao msimamo wao sio kutukana tu. Tunataka uhusiano mzuri baina ya serikali yetu pendwa. Mama anatimiza mwaka mmoja, Steve naye ni mtu sahihi kutuongoza kutoka hapa kama msemaji.
Huyo ni rais wa shirikisho la muziki, amemaliza na ameongea vizuri kuhusiana na maamuzi na kile kikao ambacho kinatarajiwa kufanyika hiyo tarehe 21. Mimi na ripoti hapa, naitwa Vido.